Wow, tunasema now this is it. Na Patrick mwenyewe huyu hapa. Kipindi hicho alikuwa kachali kadogo dogo. Sasa nakumbuka wakati tunacheki hizi movie, mara nyingi watu tunaongea na ndugu yangu Fantastic. Nilikuwa naona mbona kama watoto lakini wako kwenye TV. Kwa hiyo baada ya sisi kuja kuwa watu wazima ndio tukajua kwamba okay, na sisi kumbe tulikuwa watoto by that time.
Yeah.
So hiyo ni kwa upande wangu mimi na Fantastic. Kwa upande wako ukipata nafasi ya kucheki hizi movie, na ni kitu gani ambacho unakirealize baada ya wewe sasa umeshakuwa mtu mzima?
Kwanza najiona mtu ambaye mwenye bahati sana, unajua, najiona mtu mwenye bahati, najiona mtu ambaye nimebarikiwa, kwa sababu kwa time ile pale kufanya kazi na Steven Kanumba ilikuwa ni ndoto ya kila mtu, unajua. Kwa hiyo nazidi kujiona safari yangu imeanza vizuri, manake itaendelea kuwa nzuri kwa uwezo wa Mungu.
Oh yeah. Bwana, karibu sana kwenye Showtime ya TV. Maana tumeanza direct kabisa. Nilikuwa nasema leo ningevaa high heels lakini ikawa tofauti. Kwa hiyo tumependa kitu ambacho kimehappen leo.
Viti vimekusaidia.
Uko vizuri? Ah, noma sana. Lakini pia ni kupongeze, umeanza kuigiza ukiwa na umri mdogo sana. Kwa upande wangu ningetamani kujua experience ya kuwa maarufu ukiwa katika umri mdogo, ukizingatia umepata umaarufu ukiwa na umri mdogo sana. Experience ya wewe kuwa maarufu iko vipi?
Experience ilikuwa a bit challenging kidogo nilivyokuwa naanza, kwa sababu nilikuwa sina elimu yoyote kuhusiana na umaarufu kwa sababu ya umri. Lakini wazazi wangu na familia walikuwa nami bega kwa bega kuniweka katika mstari. Unajua sometimes pressure nataka ku take over kwa sababu ya umaarufu, fame. Unajua fame inakuja na vitu vingi sana, lakini familia yangu imenisaidia sana, yeah, kwa sababu dai ilikuwa ni noma.
Nilisikia ulikuwa unasumbua sana kipindi uko shule.
Yeah, shule nilisumbua kidogo.
Kwa nini? Ulikuwa unasumbua na nini exactly?
Unajua ilikuja akili fulani hivi ya kuona kila kitu kinawezekana. Yeah, kila yani kwa sababu kama nimeweza kuact maana yake naweza kufanya chochote kile, sawa. Yeah, ni hivyo.
Okay. Nice. So miaka kama 4 5 hivi wewe pamoja na mchekeshaji maarufu Dulvani mlikuja na content kali sana, nakumbuka mliita Bad Boys.
Yeah.
Mkafanikisha series kabisa ya kwanza na niliona mapokezi yalikuwa ni mazuri.
Yeah.
Mlikwama wapi kuendelea na ule mwendelezo wa Bad Boys?
Bad Boys nahisi kwanza tulivyoanza hatukuweka msingi mzuri wa kazi.
Okay.
Yeah, hatukuweka msingi mzuri wa kazi cha kwanza. Alafu pia kuna time ilifika tukawa hatuingizi, tunatoa tu. Yeah. Tukifuatilia mapato yetu kwa mtu ambaye alikuwa anasimamia ile YouTube channel, maneno yalikuwa mengi.
Okay.
Kwa hiyo sasa unakuta maneno mengi, inakatisha tamaa, unajua eh? Yeah. Kwa hiyo ile kukatisha tamaa, mnajikongoja hivyo hivyo, lakini ile mood ya kazi inakuwa inapungua time after time.
Oh yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukasema, mimi pia nilipata kazi ya tamthilia ilikuwa inaitwa Pazia, ilikuwa DSTV.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nilipopata kazi nikamwambia, bwana mimi kuna mchongo nimepata, kwa hiyo nahisi itakuwa noma.
Okay.
Umeona? Na bahati nzuri Mungu alivyokuwa mwema, naye kama wiki mbili naye akapata kazi kitimtim.
Ukiti team, nice, nice.
Yeah, naye DSTV hapo hapo. Kwa hiyo tukasema basi fresh, yeah, kwa sababu tulishafanya na tulijua tumekosea wapi, kwa hiyo next time tukirudi tutajua tunapita njia zipi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. So mwendelezo tuutarajie au tu
Yeah, mwendelezo muutarajie tena. Mwendelezo ulikuwa uje kama miaka miwili nyuma au mwaka mmoja nyuma, 2022, lakini mimi nikapata kazi Kenya nikaondoka.
Okay. Oh yeah, oh yeah.
Alafu yeye pia akawa yuko busy sana vitu vyake. Alafu pia script writer akawa naye ametuzingua.
Okay.
Unajua script shot kila kitu kiwa tayari, lakini script writer kama alizingua hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukasema tu pause na ratiba zilivyokuwa ngumu tutarudi tena.
Okay, na mchongo wa Kenya ni kazi yako kwa maana ulichokisomea IT au ni issue zako za uigizaji tu?
Yeah. No. Kenya nilipata deal ya kwenda, kwa kuna project ni tamthilia ilikuwa inaonyeshwa kwenye channel ya kule kule Kenya, ambao nilifanikiwa kuwa peke yangu Mtanzania kushiriki kwenye hiyo tamthilia.
Okay. Wow, nice. Nice.
Kwa hiyo Kilikuwa kitu kizuri na hatua kubwa sana kwenye maisha yangu ya filamu.
Okay.
Yeah.
Safi. Bana, mwanzoni kabisa tumeanza kumwona Jennifer pamoja na Kanumba wa kipindi hicho. So current tumekuwa tukiona comments nyingi sana zikiwahusisha wewe pamoja na Jennifer kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini nikasikia kwa upande wako na yeye pia alikanusha kwamba ni story tu, hazina ukweli, na Patrick akaika sawa, jamani, mtu yoyote ambaye mimi nafanya naye kazi hatuwezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Kabisa. Yeah.
So unahisi sababu ni nini watu kuendelea kuiweka kwamba wewe na Jennifer kuna chochote ambacho kinaendelea kwa maana mahusiano? Unahisi sababu ni nini?
Well, hapa katikati zilitokea pages, fake pages za Instagram, Facebook na sasa hivi pia TikTok ambazo wao wakipost content ambazo zinatuhusu mimi na Hanifa, Jennifer, wanakuwa wanazieka kama ni wapenzi, na at the same time wakiwa na post wanatumia majina yetu sisi. Yaani hizo account zinaitwa Patrick Kanumba, zinaitwa Jennifer Kanumba.
Okay. Jennifer Kanumba, yeah.
Kwa wakipost content ambayo mimi nipo na Jennifer yupo, inakuwa tena ni content ya mapenzi, hawa wapenzi couple, ndio kitu ambacho wanajaribu kukiportray kwa watu, kitu ambacho sio cha ukweli.
Oh, yeah.
Unajua. Kwa hiyo hiyo nahisi ndio ikawa imewaaminisha watu wengi, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajui kama zile page sio zetu. Kwa wanakuwa mbona wanapostiana tu wenyewe, hao watakuwa wapenzi nani.
Oh, yeah.
Lakini sijui kama ana mahusiano sasa hivi, lakini sio mpenzi wangu.
Okay. Na imewahi kukuharibia kwa namna moja ama nyingine kwa mpenzi wako?
Yeah. Sio kuniharibia, lakini kuweka doubts zile, unajua ukaribu, mbona unajua.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. Nice. So shout out kwako Patrick.
Ndio.
Asante nawe pia kuendelea kuitazama The Spark ya Clouds TV. Dondosha comment yako kwenye page ya Miss Lolo na Clouds TV status yetu, tunakwambia umeandaa kiasi gani cha pesa kumfurahisha mpenzi wako siku ya Valentine. So nenda kwenye page ya Miss Lolo muda huu, baadhi ya comment ambazo tayari wadau wamezidondosha, sababisha na wewe ya kwako hapo. Chache tu ambazo tunaweza tukazisoma muda huu. Shout out kwa Olawe One, kwake anakuambia Valentine's tulishasema ni kwa ajili ya Wafilipino tu jamani. Asante kwa Jojo Licious, kwake anakuambia mambo mengine hayawahusu jamani. Asante kwa Hosea anakuambia kwanza ndo nimeachwa leo Miss Lolo. Shout out pia kwa Mudrik, kwake anakuambia atafurahishwa na mpenziwe. Shout out kwa Seka_Sendama, yeye anakuambia inshallah nikishinda mchongo pesa. So tuendelee kushiriki mchongo huu kwa shilingi 1000 tu, alafu mambo yanakuwa ni mukidi mukidi. Patrick, kwa upande wako umeandaa kiasi gani cha pesa kumfurahisha mubebe siku ya Valentine?
Yeah. Kiasi cha pesa kiukweli. Well, kwanza kitu ambacho watu hawajui kuhusu mimi, sijawahi kusherehekea Valentine.
Okay.
Yeah. Sijawahi kusherehekea kwa sababu sielewi, yani sielewi story yake inatokea wapi, yani labda mtu akiniweka chini akinielewesha zaidi.
Uelewi kwa maana ya kwamba
Yeah.
Lakini hata siku hiyo basi unampelekea baby zawadi chochote kile.
Yeah, hiyo inawezekana, na zawadi ni kitu ambacho cha msingi kwenye mambo ya mapenzi, unajua.
Okay. Nice.
Kwa hiyo by the way nilimuuliza girlfriend wangu kwamba like unasherehekea, akaniambia mimi bana sijui, lakini najua maana yake ndio. Kwa hiyo I think nitafanya kitu kwa ajili yake, I don't know.
Okay. Naye ni mtu maarufu.
Yeah. Hapana.
Kwa nini umeamua kuchagua kwenye engo hiyo? Kwa sababu ya kwamba hautaki kudili na watu maarufu.
Engo ipi?
Wakae tu hao wengine.
Mimi nawajua sana tatizo. Mimi nawajua sana watu maarufu, kwa hiyo hatutoweza.
Okay, kuna picha fulani uliposti ukaandikaje kwamba watu ambao mlikuwa mnakuwa wanawatazama sasa hivi ndio wamegeuka kuwa crush nyinyi. Hii ina ukweli kiasi gani?
Yani
Picha fulani ukaandika bwana, si watu ambao wakati nyie mnakuwa, watu ambao nyie mnakuwa wao walikuwa wanawatazama, lakini sasa hivi ndio wanawa crush nyinyi.
Yeah.
Kina nani hao?
Mimi nilitoa tu sehemu nikaiweka ile caption.
Bwana, unaweza kuandika kitu ambacho hakirelate kweli Patrick?
Copy and paste. Copy and paste.
Okay, safi. Bwana, tunakaribia kumaliza The Spark muda huu.
Yeah.
So far mipango yako ipoje kwa mwaka 2024? Watanzania wategemee kitu gani kwenye kazi ambayo umeendelea kufanya mwendelezo toka way back?
Yeah. Kwanza nimeanza vizuri sana 2024, namshukuru Mungu. Yeah, mshukuru Mungu nimeanza vizuri. Kwa hiyo Siwezi kusema mipango niliokuwa nayo, lakini nawaapia wallahi ni noma.
Oh yeah. Hatari.
Yani ni noma.
Okay.
Yani nina kazi ambayo nimefanya, moja itaanza kuonyeshwa hivi karibuni ya mwezi huu, alafu nyingine itakuja.
Nice. Oh yeah.
Nimeua yani.
Hatari, unyama ni mwingi.
Ni noma.
Basi shout out kwa wote ambao tulikuwa pamoja 11 mpaka time hii ambayo tunaenda ku sign out.
Yeah.
Shout out kwa timu nzima Baddest. Shout out to you DJ Fantastic. Marudio ya show nzima ni saa 5:30 usiku kupitia Clouds TV. Shout out kwa Arnold Malisa behind the camera. Shout out kwa timu nzima pande za TX, Mihayo, Joram Nyaumba, pamoja na JB Kazumba. Shout out kwako Patrick. Show yetu huwa tunafungaga na msanii anakuwa na ngoma, kwa hiyo anaiperform.
Yeah.
So tungetaka leo tuchagulie ngoma.
Mimi na perform?
Show huwa msanii akiwepo wa kuimba anachagua ngoma, yaani ngoma yake inakuwa ni mpya, so anakuwa ana perform.
Oh, okay.
So as long as wewe ni mwigizaji, ni ngoma gani unaichagua leo tuifungie show na kwa nini?
Yeah. Nilivyokuwa nakuja kuna nyimbo nilikuwa naisikiliza na hii sio itafaa.
Okay.
Ya Conboi inaitwa Till I Die.
Oh yeah. Okay.
Yani hii ni kwa message yake yenyewe, nyimbo inajieleza, ni kwa wapambanaji wote ambao hawakati tamaa, we keep grinding, we keep going, keep pushing, hivyo hivyo.
Nice. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Unyama ni mwingi sana. Asante kwa kutazama show tamu ya TV.
Yeah.
Mimi naitwa Lolo, DJ Fantastic. Till I Die kwake Kana Bino.
Yeah. Hii ni Conboi Kanabino.